Hawa ni wale vijana wanaoiba kwa kutumia pikipiki, yaani unakuta wamebebana wawili. Sasa yule wa nyuma alijaribu kuapua simu ya mtembea kwa miguu. Sasa yule mwenye simu akang'ang'ania simu. Kilichotokea ni kwamba alipong'ang'ania simu, dereva aliyekuwa anaendesha ile pikipiki akakosa balance, pikipiki yake ikaanguka. Kwa yule wa nyuma aliyekuwa ameng'ang'ania simu akachomoka kwenye pikipiki akakimbia. Sasa alipokimbia, dereva alipobaki na pikipiki, watu wakamzunguka, wakamchoma yeye na pikipiki yake. Kwa amechomwa yeye na pikipiki yake. Kwa hiyo ndo tukio ambalo lilikuwa unaliona linaendelea hapa usiku maeneo ya Washington, kona ya kuingia stendi ndogo. Na washauri vijana wajitahidi, kama unamiliki pikipiki, pikipiki ni ajira. Pikipiki zinaingiza kipato, zinasomesha, watu wanajenga. Jitahidi kuweza kuepuka wizi, kuchoma watu visu, kuiba simu za watu. Epukaneni na vitu hivyo. Kwa kweli tukio ni tukio ambalo ni baya sana, ambalo kwa namna moja au nyingine lazima vijana wajifunze namna ya kuweza kujitegemea kufanya kazi bila kudokoa vitu vya watu.
Mtu mmoja ambaye ni kibaka na hajajulikana jina lake ameuawa usiku huu kwa kuchomwa moto na pikipiki aliyokuwa nayo baada ya wenzake kumkimbia wakijaribu kumkwapua simu dada mmoja maeneo ya karibu na stendi ya Dar Express katika jiji la Arusha. Mashuhuda wa tukio hilo wamesema kuwa vibaka hao walikuwa watatu, lakini wakati wakijaribu kumuibia dada huyo aliing'ang'ania simu yake na kumvuta mmoja aliyekuwa amekaa nyuma ya pikipiki na kuanguka nayo, kisha akashindwa kujitetea, ndipo wananchi wakamng'ang'ania na kuanza kumchoma akiwa na pikipiki hiyo. Baada ya kibaka huyo kuanguka chini, wenzake wawili ambao alikuwa nao walikimbia na kisha akabaki yeye mwenyewe na kuanza kuchomwa kwa moto kama inavyoonekana katika video hii. Kijana huyo ambaye hajajulikana mpaka sasa ameteketea kwa moto, ambapo baadaye jeshi la polisi walifika katika eneo hilo kwa ajili ya kuzima moto huo na kisha kuchukua pikipiki hiyo ambayo ilikuwa imeteketea kabisa na kuchukua mwili wa kijana huyo ambaye kwa sasa amehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru hapa jijini Arusha.
Nimekuta jamaa anamshambulia. Nikapaki bike niangalie tukio ni staili gani. Kukuta kama mjomba vile anafini anapigwa, ngambia ni muizi. Yule jamaa ambaye amekwapuliwa simu alikuwa yuko hapo hivi pembeni. Sasa walikuwa wabe, yule mwingine akawa anakaa. Yule mwingine ambaye anakacha mimi nilikuwa naye kweli, lakini sasa nikashindwa kumkimbilia maana nilikuwa sijaelewa. Umeona? Katika moja na mbili nini? Yule chela akasema bwana sisi tulikuwa wawili tumetokea JR, sio na tunapaki JR. Umeona? Sisi sio waizi. Sasa tukaanza kagua ile bike yao imewekwa nini? Imewekwa tape hivi, yani ile zile namba.
Wameziba plate number.
Zile namba zimewekwa tape. Sasa kukagua hivi watu ndio wakajua kwamba ni waizi, kwa nini wasibe plate number? Umeona? Watu ndio wakajua sisi ni waizi. Kwa wananchi wamefanya jambo lao.
Wamefanyaje wananchi?
Wamefanya jambo lao.
Wamefia baba.
Ni hapa hapa amefia. Kwanza ile jambo ile kwanza sasa ilikuwa tukamlaza hapo hivi na bike. Kwa mlaza na bike tuwashe hiyo burungu. Kweli jomba alikuwa sijui ni amezima, sijui ni anayerizi. Umeona? Tumewasha ni hivi moto umewaka. Jomba mzee akanini akakurupuka, akakimbilia mtaroni. Watu wananchi wakavuta hiyo burungu yake wakamtupia huko huko. Jomba mzee akainuka tena. Wananchi ndo akakasirika wakaamua hiyo majabali hayo manani hapo mazagazaga hapo hivi ni gani hapo, akamsokomea huko huko. Lakini jomba hajafa, yani ni anahema. Mpaka hapa hivi maskari wanakuja wanamchukua.
Wazo la leo vijana wapambane, kwisha over.
Huyu ni kijana wa pili anachomwa sasa.
Yaani wanachomoka kila siku braza wakomagi. Na tutawachoma, tutachoka.
Natoa wazo kwa maaskari. Ni kweli maaskari wanalinda nini? Wanalinda usalama wa raia na mali zao. Lakini kama staili kama huyu mwizi, sio mtu wa kumtetea. Maana sasa tunaendesha nini? Tunaendesha bike. Sisi ndio tunakeshaga. Tunakutana na mangeo ya hatari huko mtaani.
Hao wamekosea kuja kuwanyima nyewe kuchukua habari. Yaani kitu walichokosea ni kuchukua habari. Yaani nyewe mnachukua habari wanawapiga. Kitu wamekosea sana. Yaani hao wangetakuwa wauawe waizi hao. Hata watu ndio warushia yani hamna.
Lakini vijana wa Arusha wanakosa nini mpaka wanakuwa wezi? Mtu unakuta na pikipiki mpya lakini anaiba.
Ni kutokujishughulisha tu. Ni ujinga tu kutokujishughulisha. Kwanza yeye ana baiskeli, yani angeendesha hiyo bike angepata mahela yake mengi. Yaani ujinga tu kwa kuiba.
Alikuwa anaiba nini?
Amemwibia mdada simu. Mdada yenyewe kanyakua simu kakaing'ang'ania hiyo bike kaka aondoka nayo yani.
Kwa hiyo hajafanikiwa kumwibia.
Hajafanikiwa. Na yeye tayari ameshachomwa moto hapo, hawezi pona kitu yote yani.
Yaani walikuwa wangapi?
Walikuwa watatu. Mmoja, wawili wakakimbia, mmoja ndo akabaki. Ndio hiyo wakawekwa hapo. Maskari ndo wanakuja, wanaanza kutupasua hapa, wenyewe wakamchukua wakamweka kwenye gari. Na mtu mwenyewe hakuwa aelekee kupona, tunamuunguza kwa sababu ile komesha kwa watu wengine. Makonda akasema waizi wote waungue moto. Sasa sisi tunatimiza jambo letu.
Ndani. I say jomba baba. Yaani kina hivi kwa nini I say? Juzi mke wangu ameibiwa pale Mount Moa, ametoka tu na nani? Ametoka tu amejifungua, wakamlamba ngola. Wamemlamba ngola. Na leo ndio unakuta hii tukio hapa mtudu wangu. Niangalie una fresh kwenye TV. Sasa ndio hivyo nitakiwa wauawe sehemu jomba bwana, wauawe bwana.
Leo mmemkaanga pia.
Hapo hapo.
Naitwa Frank Agustino, nafanya kazi ya Toyo Shangarai.
Sijui mwaje mwanangu mshikaji.
Yaani kwa maoni yangu vijana tufanyeni kazi. Mambo na baku haifai. Tusikateni baku, tufanyeni kazi. Sisi hatulali, tunaungua na jua huko, tunapambana, tunatafuta hizi bukubuku. Hamna hela nyingi kama hii bukubuku wakuu. Tufanyeni kazi wakuu. Kazi ndio kitu muhimu. Wacheni kukata baku, utatamani kitu cha mtu arifu. Umeona? Mimi hamna muda ambaye ya kulala. Mimi sinaga muda wa kulala. 24 years napambanaga. Mchana jua ni yangu, usiku baridi ni yangu. Sijaitamani kitu ya mtu mjuu. Muona mkuu? Sijaitamani kitu ya mtu. Wakuu, tufanyeni kazi. Tusitamani kitu cha mtu. Hujui mtu amepambanaje akaipata, hapo unakuja unamkata baku. Simu shingapi unakuja unapoteza pikipiki ya shingapi? Wacheni wizi harifu, tupambaneni. Tupambaneni wakuu. Hivyo tu.
Aisee, maoni yangu kwamba vijana tupambane.
Hili tukio limekuwaje?
Ni tukio linatisha sana, alafu inaumiza sana. Lakini haina namna kwa sababu imezidi sana kwa hapa Arusha. Jamani, kama tunajiita wadudu, tu fight. Fight than more.
Hamnaga mdudu.
Tufanye kazi wapenzi.
Huyu kijana leo imekuwaje? Alikuwa anaiba nini?
Tupambane tu, tutafute, tulizike tunachokipata. Tusifanye mambo mengine na Mungu atatubariki. Yeah.
Ameungua kiasi gani huyu kijana?
Aisee, ameungua sana. Alafu amekufa kifo cha mateso sana. Nikiwa kama mtoto wa kike inauma, lakini tutafanyaje sasa?
Alikuwa anafanya nini huyo?
Alikuwa anaiba simu. Amekwapua simu ndo ikatokea hivyo, wananchi wenye hasira kali ndo hivyo wamemfanya. Bwana.
Kwa hiyo Arusha staili ya kuchoma tu, kiiba unachoma.
I don't know.
Hapo ni hapo alipoenda.
Alifanyaje jamaa?
Aliiba. Simu amekapua. Kachukua simu ya mtu ndo watu wakamfanyia masession.
Hili sasa ni funzo kwa vijana ambao
Unatakiwa ufanye tu kazi za kufanya, hata kama ni kazi ya jero, ni ya kwako umeingiza mfukoni. Hujaiba cha mtu. Hawana tamaa. Pambania kombe. Huyo haponi huyo.
Naitwa Hassan Athumani Abdalla bin Yusuf Mbwana, mzaliwa wa Kilwa tarafa ya Mpande. Mimi ni wa Kusini. Hapa Arusha nimekuja kutafuta kwa halali yangu. Na mimi nimependa sana hali kama hii kwa vijana ambao wanataka vile vya rahisi. Mimi nataka mimi lengo langu nitafute hata 100 ya kwangu, lakini ninapotembea kwa amani kila mtu anacheka na mimi, ndio furaha yangu. Mimi kwa mimi nilichokiona hivi kwa vijana tuliokuwepo, watu tupambane, tutafute kazi.
watu wapambane,
Ni kazi, ni kazi, hakuna kazi mbaya, kazi ni ya kwako mwenyewe, au sio? Ndio hilo tu vijana wangu, tupambaneni watu, ile utakapo buku yako ndo halali yako. Ukizidishiwa kama una utu mwambie bwana, hii sio halali yangu, halali yangu ndo hii.
Kwisha.
Kwisha. Ndo hivyo tu.
Alikuwa ameiba nini?
Mimi nasikia mmekuja tu hapa, nasikia ni simu, lakini bado sijajua kama ni, sina uhakika. Lakini mimi nimekuja hapa na nilivyoona niki basi ndio hivyo.
amepora
Napenda sana kitu kilichofanyika. Vibaka wanatufilisi sana. Walishaniibia iPhone mimi. Kiukweli nimefurahi kuona jambo kama hili binafsi. Vijana wanataka kufanya kazi, wanataka kukwapua, wanataka kukusanya vitu vya watu waliojitafuta. Najisikia vibaya sana. Kiukweli nimefurahi sana Kuchomwa ndio, kwa sababu wewe sasa hivi hapo unakesha unajitafuta chako.
kwa mtu kuchomwa.
Nampenda mwanaume au mtoto kama ambaye anajitafuta. Sawa, tamaa zimewaingia vijana wengi.
Hawataki kujitafuta, hawapendi kufanya mishe za hapa na pale, wanasubiria tu wakwapue wakaishi. Ushanielewa? Arusha sisi hatunaga hivyo. Ukikwapua tu tunakupiga kiberiti. Mimi ni Sharo Star, mimi Sharo Unafanya mishikaki unachomwa.
Mshikaki.
Fanya kazi. Hakuna hela ya bure. Mimi naungana na Diamond Platnumz. Hakuna hela za bure. Fanya kazi vijana, mfanye kazi. Sabro. Hii ni Arusha. Bro, tunakuchoma moto. Hatunaga sisi masiara.
Naitwa Ali Ramadhani. Kero yangu kubwa mimi ni vijana. Vijana sasa hivi hawataki kujituma. Vijana sasa hivi wanataka shortcut. Vijana sasa hivi hawataki kazi ngumu. Vijana sasa hivi wanataka vepesi vepesi. Cha kuwashauri vijana wenzangu wafanye kazi. Kazi ndio kila kitu. Na kingine, serikali yetu inazuia waandishi wa habari. Waandishi wa habari ni watu muhimu. Waandishi wa habari ni watu muhimu. Waandishi wa habari wanatakiwa waachiwe wafanye mambo yao kwa amani. Mimi ni hivyo tu. Vijana tufanye kazi, tujitume, tupambane, tutafute majasho yetu. Kijana, kula jasho lako. Usipende kupita shortcut. Shortcut ni mbaya wazee. Mmeona moto unawaka hapo. Nadhani wote nadhani mmeona. Vijana tujitume.
Jamaa alifanya nini huyu?
Huyu ni mambo tu ujanja ujanja mzee. Ni mambo ya ujanja ujanja, shortcut.
Hiyo ni
Ni shortcut, yani inaeleweka ni mambo ya shortcut. Ni mambo na simu tu. Simu ya 20,000, 30,000 imesababisha pikipiki ya milioni 2 imewaka moto. Na hatimaye roho imeenda. Cha umuhimu vijana tufanye kazi. Yaani vijana tufanye kazi, tujitume, tupambane, tufanye kazi.
Sasa unajua sisi wote tunaambua hivi. Amnaga sehemu ambapo kuna mchele ukang'ata mawe afu sijui kwamba mchele umechembuliwa hujachambuliwa.
Ustazi, ongea ukweli.
Ushanielewa? Kwa sababu gani? Hii watu wote waliokuwepo hapa kuna ambao wako timamu na ambao hawako timamu. Kuna wanaopenda ugumu na ambao hawapendi ugumu, si ndio? Na hamna ambao hajakiona. Sawa? Kwa hiyo ambao hajasikia atabakia kuwa hivyo, ataishia kuchomwa. Wewe kila siku nadhani hata kwenye media unatoaga angalizo. Kuanzia kule chini mpaka huku juu. Sawa? Kwa sababu ni watoto au ni watu ambao ni vichaa. Wana akili timamu, si hayawani, wanaelewa kinachoendelea, si ndio? Na majanga wanaofanya pia. Je, wewe mwizi ukiibiwa inakuwaje?
That is true.
Anaumia, si ndio? Sasa tukio kama hili hapa unatoka unapambana.
Mwanaume kutafuta hela, tafuta pesa.
Yote ni vitu vya urahisi. Alafu pombe za kipumbavu.
Vijana leo walikuweje na mpaka wakachoma?
Uwizi wa simu.
Walikuwa wangapi?
Safi sana.
Zaidi ya wawili.
Yes, that is all.
Alafu huyu mmoja aliyebaki imekuwaje?
Huyo ni amefeli mtihani wake uliokuwa anacheza nao. Alofaulu akatembea.
Walikuwa wangapi kwenye pikipiki?
Watatu.
Walikuwa
Watatu na dereva. Dereva unamhesabia nani?
Arudi.
Au ni abiria mmoja, Masai wawili? Huyo ni kama ni mmoja hapo pia pikipiki.
Ni kwamba imekuwaje yeye akabaki
katika movement, si ndio? Wewe unang'ang'ania kwamba Kusaga kanipa hizi hapa mali zake ni gharama na achaje?
Anang'ang'ania.
Akaona mimi nafsi yangu natetea nafsi yangu, huyu alokimbia akakimbia kufanyaje? Kumiliki pikipiki. Pikipiki ndio imemponza. Ushanielewa? Hiyo ndio kitu ilofanya ilomponza. Sasa ndio umemkuta umauti. Ushanielewa? Kwa kila mtu ilisoma kalisoma kwamba nifanyeje. Wewe hata ukiuza karanga maisha ni yale yale yanaenda. Kwa hiyo unaniambia Kusaga ulianza na mia ngapi? Mpaka umefika hapo.
Nilianza na sifuri.
Na sifuri eh? Unajua unakosea hesabu yako. Hesabu haianzagi na moja wala mbili. Hesabu ni sifuri.
Sifuri.
Sawa.
Au moja.
Kwanza ameachana na shule mpaka kufika hapa, ameanza kuingia kwenye ujasiriamali. Sawa. Mpaka kufikia kuajiriwa tayari kuna kitu alishatoka nacho wapi? Kwenye ukokota mwenyewe. Sawa. Kwa hiyo hata na ukianza hivyo kwenye ile 100 unapanda grade tu kwenye hii kushika milioni 5 si kazi. Kazi ni kuimiliki pesa. Kutafuta pesa si kazi, kazi ni kufanyaje?
Kumiliki.
Yaani kuiona ile pesa iwe pesa. Uiheshimu pesa. Ukiheshimu pesa maisha yanaenda. Amnaga maisha ya milioni. Amnaga ile kaza kushika 10,000. No. Maisha ni yanaanza kwenye shilingi. Bakhresa unamwona Bakhresa leo unasikia Bakhresa, mwene Bakhresa ashakufa. Alianza na shilingi kushona slippers zile ndala. Baba yao alianza kushona ndala.
Mpaka vijana Arusha unawaambia nini sasa?
Kijana ujasiriamali kupambana na maisha.
Lote Libariki, natoka mtaa wa Swandeti na nawaelezea vijana wetu wote, sisi ambao wote tuko night na wote tuko tunaendesha pikipiki wote, kitu ambacho nawaambia, tunaomba yani sisi wote Tuwe na jambo moja, tufanye kazi tupate pesa, sio kwamba kufocus na mambo ya watu. Mambo ya mtu, yani huwezi kumjua mtu ametoka wapi na huwezi kujua maisha ya mtu ametoa wapi pesa yake. Maana pesa ni maisha ya kawaida. Pata 50 yako, pata shilingi 5 yako, mshukuru Mwenyezi Mungu. Maana kila kitu ni Mungu ndio riski anagawa. Yaani usitake kutamani cha mtu. Ndio kitu tunawaambia vijana wangu. Sorry lakini.